Yeah. Yeah. Ni wakati wa mwisho, ndugu, tunawaonya, sikilizeni ujumbe uliohubiriwa na Mungu kupitia nabii wetu Branham yo. Branham hakika ni mjumbe wa Mungu kwa uthibitisho alivyothibitisha. Ndugu, tunawashauri muamini yeye. Branham hakika ni mjumbe wa Mungu kwa uthibitisho alivyothibitisha. Ndugu, tunawashauri muamini yeye. Mkitaka kupona, ndugu, tunawaonya, sikilizeni ujumbe uliohubiriwa na Mungu kupitia nabii wetu Branham yo. Branham hakika ni mjumbe wa Mungu kwa uthibitisho, ndugu, alivyothibitishwa. Ndugu, tunawashauri muamini yeye. Branham hakika ni mjumbe wa Mungu kwa uthibitisho alivyothibitishwa. Ndugu, tunawashauri muamini yeye. Mungu amehubiri maneno mengi kupitia nabii wetu Branham. Ndugu, tunawashauri muamini huyo. Branham hakika ni mjumbe wa Mungu kwa uthibitisho, ndugu, alivyothibitishwa. Ndugu, tunawashauri muamini yeye. Yeah. Ndugu, amini injili ya Yesu, yeah. Ndugu, amini injili ya Yesu na iliyohubiriwa na nabii wetu Branham. Kwanza amehubiri kuhusu ubatizo, tubatizwe kwa jina la Yesu. Tena amehubiri kuhusu Mungu mmoja yoyo, Mungu wetu mwenye nafsi moja. Amehubiri kuhusu wanawake, musiwe wachungaji au walimu. Amehubiri kuhusu wanawake, msiwe mashemasi au mama mkurugenzi. Ndugu, amini injili ya Yesu. Ndugu, amini injili ya Yesu na iliyohubiriwa na nabii wetu Branham. Amini ujumbe, ndugu, wa jioni. Amini ujumbe upate uzima wa bure bure. Amini ujumbe wa wakati wa saba. Amini ujumbe upate uzima wa bure bure. Acha dhambi, amini ujumbe huu. Acha chuki ndugu, amini ujumbe huu. Acha wivu, amini ujumbe huu. Acha fitina, Amini ujumbe huu ndugu yangu, amini ujumbe wa Bwana Yesu. Ndugu amini injili ya Yesu. Ndugu amini injili ya Yesu na iliyohubiriwa na nabii wetu Branham. Amini ujumbe wa jioni, amini ujumbe upate uzima wa bure bure.